Oya, mara karata, mara nimekuoa, mara umekula mavi, mara umekula mbuzi, we mara nimecheza nimelala humu. Unalala hapo umekaa kwenye hiyo bao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna kitanda hapo, eti nimelala nje. Ndio dalili za uzinzi hizo. Yaani umalaya unaanzia hapo. Kulala nje maana yake unalala nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Umalaya unaanzia kwenye michezo hizo hizo. Alisikia amelala nje na anasema kwa leo kama mwanamke anamwambia baby, leo nataka tulale wote. Leo kwa hiyo nitalala nje. Ndio maana hata kwenye bao alikuwa anasema tutalala nje. Nililala nje hata kwenye bao. Chanzo cha ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa kijana mzuri njoo kwa Yesu.
Yeah.
Yesu anabadilisha watu. Kuna watu walikuwa walevi lakini leo wana maisha mazuri. Saa nyingine maisha yako yameharibika na hela upati. Kila mwaka unapata hela, ikifika mwisho wa mwaka huna tamia. Kwa sababu huna akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kwa Yesu, Yesu atakupa akili. Naomba watu wote.